Acha inyeshe, acha inyeshe, majibu yapatikane. Acha inyeshe, ukweli wa mambo ujulikane.
Kwani yale ya jana ndo anapelekea kununa na kumkasirikia dada? Mbona zumuni ilikuwa sio kufikia huku? Unajua fika maisha yetu yanapelekewa na nguvu ya upendo.
Ni dhahiri yafahamika. Kununa ama kukasirika siwezi, ila kukaa kwangu kimya ni majuto kwa kuyaingilia yasiyonihitaji kuyaongelea. Bimaana nimevuka mipaka yangu. Sijawahi kukukosea na wala kuwaza siku nitakukosea. Naomba unisamehe.
Acha inyeshe, acha inyeshe, majibu yapatikane. Acha inyeshe, ukweli wa mambo ujulikane.
Si kweli, hujanikosea. Siku zote umekuwa muhimu na thamani katika maisha yetu. Wa kunirudisha katika njia sahihi pindi ninapokosea ni wewe pekee. Mimi mama na wewe ni mama. Wewe baba na mimi ni baba.
Najua maisha yangu si kitu, memsela kabwela tu. Kula kwangu watingwe mmetukutwa na kimbizana na mamwera tu. Meni chafu naomba najulikana, samaki mwenye mkono moja achimbi kisima kikamtosha. Nasira kama bahari ilochafukwa, ilochafukwa. Acha inyeshe.
Kim, kimetokea nini? Mbizo kafika hapa? Au kuna jambo baya limetokea?
He? Taratibu. Mbona purukushani?
Hamna. Salama japo machozi yamekauka, lakini sura inabaki na majonzi. Kuna kitu kimetokea?
Hapana.
Basi naomba tuongee.
Sawa, hamna shida.
Hali yake kwa sasa si mbaya, tofauti na mlivyomleta. Anaendelea na matibabu vizuri, lakini naomba mzingatie sana haya ambayo nitakayowaambia. Kwanza ni chakula. Na nikisema chakula sio chakula tu, bali chakula bora, chakula chenye afya ambacho kinaweza kumletea virutubisho mgonjwa akawa katika hali nzuri. Cha pili ni maji. Hakikisheni maji yake hayaishi mwilini, kwa sababu shughuli zetu tunazofanya sisi binadamu tunatoka na jasho. Tunapokuwa tunatoka na jasho nyingi, ina maana tunapoteza maji mwilini. Kwa hiyo anatakiwa anywe maji ya kutosha mgonjwa na ale chakula kwa wakati.
Samahani dokta, labda kwa hali ya mgonjwa wetu kwa sasa ilivyo, tunaweza kupata ruhusa kuondoka naye leo hii?
Hapana, kwa sasa yuko chini ya uangalizi wetu, kwa hiyo.
Mwacha hapa na tumemwekea drip, bado tunaendelea kumwekea maji. Kwa atakapokuwa yuko sawa, tutamuona sisi yuko sawa, tunaweza tukawaruhusu kuondoka naye nyumbani. Lakini kwa sasa acha amalizie hizi drip zilizobakia.
Kiukweli sifahamu kitu Kim, ndio maana nikawahi huko ili kufahamu. Lakini Embizo ni mwanaume sahihi sana kwako, kwa sababu hakuna mwanaume asiye na mapenzi ya kweli akakuhangaikia kiasi hiki. Tena ushamkatalia kwamba ujauzito haumuhusu. Sikia Kim, yule mpuuzi si umekutana naye mara moja?
Ndiyo.
Sikia Kim, mpe mtoto Embizo.
Acha inyeshe, acha inyeshe, majibu yapatikane. Acha inyeshe, ukweli wa mambo ujulikane.
Mpe mtoto Embizo kwa sababu yeye ndo mwanaume ambaye anaweza kupambania huu ujauzito na kumlea huyo mtoto, na si yule mpenda chini. Kim, siku zote siri ya mtoto ajue ni mama. Najua unamchukia sana Embizo kwa sababu alikosea, ila ukichunguza kwa makini utagundua alikosea wakati wa utafutaji.
Najua maisha yangu si kitu, memsela kabwela tu. Kula kwangu watingwe mmetukutwa na kimbizana na mamwera tu. Meni chafu naomba najulikana, samaki mwenye mkono moja achimbi kisima kikamtosha, na sira kama bahari ilo chafu kwa.
Sasa shemeji, kama ulivyosikia, nafikiri maelezo umeyasikia. Sasa hapa ninachotaka kukuomba shemeji yangu, nenda kaandaa iko chakula. Huyu mgonjwa zidi anavuka hapa na gharama zinaongezeka, kwa ufanye chapu chapu.
Da, shemeji, nyumbani yani hamna kitu, hamna hata hela kidogo, hamna, yani hamna hata mia, hamna chochote shemeji, yani sijui nikwambieje.
Sasa uko nyumbani kabisa hakuna hata unga kwa ajili ya kumkorogea hata uji.
Yani jana tulipika, labda kuna kaunga kadogo tuliacha jana baada ya kupika ugali,
Sasa hiyo hamna tatizo,
labda tukipata na mboga inaweza ikatusaidia shemeji, lakini ndio hivyo hamna hela.
hakuna tatizo. Ngoja na mimi hapa niangalie, kuna kiakiba changu fulani nimekihifadhi. Yaani unapoenda sehemu yoyote lazima utembee na kitu chochote. Ngoja niangalie angalie chacho. Sasa umesikia, shika hii hapa, mimi na 2000 tu hapa. Hiyo buku hiyo kahangaike. Nenda hata gengeni kakope kope vinyanya, vitunguu na nini. Mambo yakiwa vizuri, sisi tunahangaika tunaweza kulipa bwana, sawa. Ili mradi tu save ili tatizo liishi.
Da, asante shemeji, nashukuru. Basi ngoja mi niende nikapambane nione nitafanyaje aje ale mapema, maana si unajua anameza dawa kwa wakati.
Haya, kachacharike. Fanya haraka haraka sasa, wahi kurudi.
Haya.
Si umesikia?
Huenda ni kweli nikaa na makosa, lakini chanzo cha makosa yangu ni wewe. Fikiria hatari ya matukio unayofanya. Hivi ushawahi kuwaza kama kuna watu wanakutegemea huko nyuma? Mm?
Kim, lesi za maisha zimekuwa zituaminishi futiwe upo kwa ajili ya kusahisha makosa yetu, bali umekuwa kutuaminisha upo kwa ajili ya wanaofanya makosa tu. Hivyo basi, mjeda nishanya kamji ni hukumu.
Ila kabla hujapitisha hukumu yako, nihakikishie kweli mimba ulikuwa nayo kweli sio yangu. Niambie, ukitwacho leo mimi nitalizika nacho kuliko kimya yako siku zote ukiwa unaendelea na kuwa nakosa majibu sahihi.
Bizo, ni kweli na mimba. Na hii mimba, Bizo, ni yako.
Ukimya utafsiri vingi vilivyojificha ndani. Pesa si mapenzi, mapenzi yako moyoni. Mbali na mapito yote nayopitia, ila wewe ndo faraja yangu. Sitamani, sitamani uende mbali. Kwako tabani una upendo wa namna gani? Acha inyeshe, acha inyeshe, majibu yapatikane. Acha inyeshe, ukweli wa mambo ujulikane. Najua maisha yangu si kitu, mi msela kabwela tu. Kula kwangu watingwe mtu kutwa na kimbizana na mamwera tu. Menichafu namba najulikana samaki mwenye mkono mmoja hachimbi kisima kikamtosha. Nasira kama bahari ilochafukwa, ilochafukwa. Acha inyeshe, acha inyeshe, acha inyeshe.